Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pamoja na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule wametoa maagizo kwa pamoja wakikazia kwa msisitizo kuwataka mabaunsa katika mkoa huu na wale ambao ni kampuni za udalali, wakitoa maagizo kwa kampuni za madalali kuacha mara moja kuwatumia mabaunsa kufanya shughuli za kuwatoa watu kwenye nyumba pale ambapo kunakuwa na mgogoro wa ardhi, wakisema ziko mamlaka husika ambazo zinapaswa kufanya jambo hilo na sio mabaunsa, kwa sababu mabaunsa hutumia nguvu, lakini wakati mwingine husababisha madhara kwa sababu hawana utaalamu wa kufanya hivyo. Na wameagiza pia ya kwamba wale mabaunsa ambao jana walihusika kufanya vurugu hapa nyumbani kwa mjane Alice Haule wachukuliwa hatua na ikiwezekana wajisalimishe wenyewe kituo cha polisi kabla ya hatua zaidi hazijachukuliwa kwao, kwa sababu walichokifanya ni kinyume cha sheria. Mimi ni Bakari Chijumba, Hinayo TV.
Nitoe wito pia kwa mkuu wa wilaya, wewe kama msimamizi wa wakuu wa wilaya au kama mwakilishi wa wakuu wa wilaya wengine, na kwa kuwa na jeshi la polisi liko hapa, kuanzia leo hii tarehe ya leo tunavyoisema leo, narudia maneno yale ya mkuu wa wilaya katika mkoa mzima, sitaki kuja kuona kuna mtu yoyote anaitwa bouncer ambaye atakwenda kuchukua jukumu la kufanya eviction bila consultation au bila maprofessional ambao ni jeshi la polisi au vyombo vya dola. Na ikitokea mahali popote watu wameziba masikio, washughulikiwe hapo hapo immediately kwa sheria kali mno, ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani kama ambavyo upo sasa. Hili narudia vizuri sana, asipatikane hata mmoja. Na kwa mantiki hiyo, mkuu wa wilaya na jeshi la polisi, fanyeni mchakato wa haraka wa kuwa na vikao vya haraka na brokers ambao wanateuliwa na mahakama, ili wafundishwe kuhusu umuhimu wa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Lakini jambo la pili, nilishukuru sana jeshi la polisi. Jeshi la polisi kwa mkoa wa Dar es Salaam as a regional commissioner linafanya kazi kubwa sana. Na nikiri kwamba hapo nyuma jeshi la polisi halikuwa na vifaa vya kutosha, yakiwemo magari na vitu vingine. Lakini leo ndugu zangu, hata ninyi mkizunguka pande zote, yapo magari ambayo mimi na wewe hata jina hatuyajui, lakini ya polisi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewezesha jeshi la polisi na majeshi yote kuwa na vifaa si tu vinavyowatosha, lakini vya kisasa na vinavyokidhi teknolojia ya sasa. Na nitoe rai kwa Mtanzania yoyote anapopatwa na tatizo, tusikremu kwamba jeshi la polisi lipo kama lilivyokuwa au jeshi la polisi litasema halina gari. Unapopatwa na jambo lolote, piga simu kwa jeshi la polisi, nenda karipoti kituo cha polisi ili waweze kukusaidia. Ninaamini jeshi la polisi ambalo katika mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi ndio mkuu wa mkoa kwa sasa, hakuna mahali ambapo watashindwa kutake action. Na nikumshukuru sana RPC wa Kinondoni kwa kuchukua hatua madhubuti na za haraka. Vinginevyo hapa wale mabouncer wangeweza hata kusababisha vifo au hata kujeruhi. Lakini kutokea kulisababisha wao waondoke na wakimbie katika eneo hili, na ndio maana hata leo mama tunamkuta hapa akiwa hai. Lakini wangeweza kufanya hata vitu ambavyo sio vyenyewe. Mabouncer hawa tumepokea malalamiko baadhi ya maeneo kunakuwa kuna vitendo vya wizi, vitendo vya ubakaji, vitendo vya udhalilishaji na vitendo kwa kuwa sio professional. Yaani ukishajaa tu msuli namna hii tayari unaweza ukahisi kwamba unaweza kila kitu. Hiyo ni hapana. Lazima ufuate taratibu za serikali yetu na taratibu za nchi yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa kuna vitu viwili. Cha kwanza, kuna mgogoro wa ardhi ambao ulianza mwaka 2011. Lakini hasa ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kimetuleta siku ya leo ni ile tukio lililotokea jana, ambapo tuliona kurupushani za kuvutana na lugha ambazo kwa kweli hazikuwa mzuri. Ndio hizi ambazo zimeenda zikaleta taharuki. Lakini niseme ninachokifahamu kwamba kwanza sikuwa najua huu mgogoro hata kidogo. Ni jana tarehe 23 nikiwa kata ya Bunju mtaa wa Boko, tukiwa pale ndio nikapokea simu hii ya dada Alice akinipigia kwamba kuna watu wamevamia hapa na wanataka kumtoa kwa nguvu. Na kwa kuwa niko mbali kama ambavyo unafahamu, Bunju sio karibu, ni kama kilomita 27 hivi kutoka hapa.
Nikamwelekeza aende kwenye kituo cha polisi kilicho karibu, na kwa haraka kabisa nilimuelekeza aende pale polisi Oyster Bay. Yeye yuko hapa, atakuwa shahidi. Kamwambia kwa hivyo, kwa kuwa mimi niko mbali na nilikuwa nataka aje tuonane, nikamwambia niko mbali, kimbia kwenye kituo cha polisi cha Oyster Bay, na alikuwa anaenda huko, lakini nilimwambia nitakutambulisha kwa RPC ili tuone hatua za haraka ambazo zitachukuliwa. Na wakati tunaongea kwa simu, nilikuwa napata kabisa hiyo hisia jinsi ambavyo anahangaika, yupo kwenye pressure na kwamba kuna kundi pengine linamsumbua. Kwa hiyo tulivyomaliza mazungumzo na yeye, nikampigia simu RPC na kumwambia kwamba kuna kundi liko kwenye maeneo hayo ya hapa Msasani Beach kwenye kiwanja hiki, kwamba kuna watu wanamtoa na kuna vurugu za namna hiyo. Na ndipo hapa RPC alisema kwamba akija atampokea. Lakini chukua nafasi hii nimshukuru sana RPC, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kabla mama hajafika kule kwa RPC, kwa kuwa ile simu niliyompigia RPC alireact mapema sana. Pick up ya polisi ilikuja hapa na ndio wale vijana mabouncers waliondoka. Na sisi tukasema sasa pasifanyike kitu chochote kuanzia sasa kwa sababu ya furugu hii hadi tutakapotoa vinginevyo na kupata taarifa za kutosha. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme katika wilaya yetu ya Kinondoni tumekuwa na shida kubwa ya hawa watu wanaitwa mabouncer. Wamekuwa mabouncer ambao wanatumika kwa ajili ya kukomboa madeni, lakini pia na kufanya eviction kama hizi. Na vijana hawa kwa kweli hawajapita kwenye mafunzo yoyote kwa kiasi kikubwa. Maadili ni madogo, lakini pia wanapoenda kufanya hizi shughuli tumeona uhalifu wa hapa na pale umetokea. Mmojawapo kama ambao tumeona hapa, kuvuta watu, kuwaburuta, wakati mwingine kupiga, na sehemu nyingine wanachukua fedha pamoja na mali zingine. Sasa kwa sababu ya hilo tukasema kwa kweli hapa tusitishe, kwa sababu sisi tumejiwekea utaratibu kama mtu anataka kufanya eviction, anataka kukomboa madeni, tuna utaratibu ambao tutasikiliza na atakuja, tutamwasilisha kwa polisi na polisi wanampa ushirikiano aweze kufika hapa na wafanye hilo jambo kwa utaratibu kabisa. Lakini tumie tena nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilishaelekeza kwamba katika wilaya yetu ya Kinondoni ni marufuku matumizi ya hawa mabouncers, yale makampuni, madalali wa mahakama, taasisi na wengine wote wanapoenda kukomboa madeni, debt recovery, au wanapoenda kufanya eviction, iwe ni marufuku kabisa kutumia mabouncer, kwa sababu tumeona hawa mabouncer hawaleti amani, hawaleti utulivu kwenye maeneo yetu mbalimbali. Na katika namna hiyo, Mheshimiwa Rais, sisi tulichukua hatua moja ni hii kusitisha operation ambayo inaendelea, lakini mbili, tulichukua hatua kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamehusika na hili wachukuliwe hatua za kisheria haraka iwezekanavyo. Na katika hili pia nishukuru RPC walishaanza hiyo kazi pamoja na timu yake ya kuwakamata, lakini pia na kufanya uchunguzi wa kina juu ya jambo hili. Na mimi nirudie tena kwamba wale wote ambao wamehusika, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawajafika pale Oysterbay, wajiwasilisha wenyewe, mwenye kampuni aliyofanya hapa ya udalali kufanya hiyo eviction, lakini pia na wale mabouncer wote, picha za mgando na picha mnato zipo, wajiwasilishe leo kabla ya saa 4 ili uchunguzi wa kina ufanyike na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Na nirudie tena, iwe ni marufuku kwa mabouncers kutumika. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana. Pale wanapohitaji ushirikiano, sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano kuhakikisha kama wanataka kurecover madeni au kufanya eviction, basi jeshi la polisi tuko hapa, watasimamia na kazi hiyo itafanyika vizuri, na tumeona kuna maeneo ambayo wamefanya vizuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe niwasilishe.
Mimi Mtatiro Kitinkwi, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuhakikishie huyu mama alifika ofisini kwangu, nikamtuma kamishna wa jeshi la polisi, huyu hapa nimekuja naye. Huyu ni operation officer niliyemwagiza kwamba fika kwenye hilo eneo la tukio, ongozana na huyu mama, hakikisha wote ambao wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki kisheria wanakamatwa haraka sana na hatua za kisheria zichukuliwe. Kama nitakuwa nimesema uongo, basi huyo mama aje hapa aseme kwamba sikumpa huyu kamishna, na huyu alivyofika hapa akakuta hao wamesha ondoka. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa haya yaliyozungumzwa yametoka ni maelekezo, Lakini kama ambavyo tumesikia ni shauri la mwaka 2011. Tutajitahidi kufikia hizo kumbukumbu zote za kiuchunguzi haraka iwezekanavyo, lakini na vile vitendo vya jana vilivyojitokeza hapa vya ukatili na kujichukulia sheria mkononi havitavumiliwa. Na siku zote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tumekuwa tukiwachukulia hatua kali sana. Wapo wale ambao waliwahi kufanya eviction moja pale wakapiga risasi, tuliwachukulia sheria, kamata, peleleza, fikisha mahakamani na walipata walichostahili. Kwa hiyo uchunguzi utafanyika wa haraka kwa hivi vitendo vya jana, na nitoe wito tena kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema, ikitokea tutachukua hatua kali sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.